Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Jumapili njema hii hapa tarehe 15 mwezi huu wa 12 mwaka 2019. Karibu nikusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kumekucha salama kabisa, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeweza kuiona siku nyingine tena hii hapa njema kabisa ya Jumapili, mpenzi mtazamaji. Basi kabla kwa wale ndugu zetu wa Kristo, kabla hujaingia zako haujajiandaa kwenda kanisani, basi ngoja mimi nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti haya hapa chap chap, na uende ukamwombe Mungu vizuri kabisa ukiwa tayari umeshajua nchi inaendaje kwa siku hii hapa ya leo. Na kama wewe ni ndio kwanza mgeni unaingia katika channel hii, basi nikupe maelekezo mawili matatu kuweza kujiunga na hii channel. Kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Neno zuri jekundu hili hapo kwa chini, na usiache kubonyeza alama hii hapo ya kengele. Mpenzi mtazamaji, ukibonyeza tu basi unakuwa wa kwanza kabisa kupokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema mimi ninapokuwa na kusogezea hapa, mpenzi mtazamaji. Basi mimi nianze kukuletea moja kwa moja magazeti yetu haya hapa mpenzi mtazamaji, na leo tunaanza kimichezo michezo. Jumapili njema kabisa hii hapa, tunaanza na Mwana Spoti, wanakuambia Tarik awatuliza vigogo Yanga Sport Club, wanakuambia amtaja Moringa atoa ahadi. Pia wanakuambia Kili Stars yazifuata Uganda pamoja na Kenya. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakuambia Senzo atamba, anakuambia Simba anakuambia kutikisa Afrika, Kagere noma, Kaduguda kama kawa, anakuambia Akilimali bado ataendelea kutajwa huko Yanga. Anakuambia Allan Okole kuikamua Azam milioni 920. Leo Jumapili ni kati ya Manchester United pamoja na Everton, ni saa 11 jioni Old Trafford pale, mpenzi mtazamaji. Ili gazeti la Mwana Sport linakuambia hivyo. Tuende katika ukurasa wake wa nyuma, anakuambia baba yake Neymar afunguka ishu ya Baka. Pia anakuambia tulieni, Liverpool hachani mkeka kabisa. Mpenzi mtazamaji, katika habari picha anaonekana huyu hapo Mo Salah. Mpenzi mtazamaji, twende sasa katika magazeti ya Hard News na tunaanza na gazeti hili hapa la Mwananchi. Wanakuambia Rais Omar al-Bashir ahukumiwa kwenda jela miaka 2 kwa ufisadi. Ukurasa wa 22 mpaka wa 9 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Wanakuambia utashiba mema au mabaya kwa maneno ya kinywa chako, usijitamkie laana. Anakwambia Membe hatarini CCM. Wenye kwambia yeye pamoja na makada wengine watano wasimamishwa miezi 12 kutojihusisha na shughuli za chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu 2015. Pia nakwambia wengine wasema hatua ya kuitwa kwa kamati hiyo isichukuliwe kama kesi ambayo wastaafu hao wanakwenda kujibu, bali uwe ni mkutano wa kutafuta suluhu. Katika ukurasa wa 4 unaweza kuisoma vizuri hii hapo habari. Wanakwambia Kilimanjaro Stars ya pepea sakafa huko. Pia wanakwambia hapa uhakiki wapiga kura Zanzibar Januari vyama vya hofia. Pia nakwambia hapa marubani wazawa watua na Bombardier Mwanza. Ukurasa wa pili inapatikana tena hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Pepe, anakwambia Shakani Aguero nje Arsenal pamoja na Man United. Pia nakwambia hapa Kili Stars ya pepea huko Sakafa, mzee Akilimali awaliza wengi. Twende katika gazeti la Mtanzania, wanakwambia Askofu Gwajima apata mtikisiko mkubwa. Wanakwambia aliyetoka gerezani kwa msamaha wa rais aua ajeruhi watano naye auawa. Wanakwambia Makamba Kinana Membe njia panda. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa baada ya kukwambia JPM tusikubali mtu atuhujumu. Wanakwambia Magufuli Mbowe wapandishe joto uchaguzi 2020 hiyo hapo. Nakwambia kimataifa Boris ndani ya mchaka mchaka mwingine wa siku 50. Saudi Arabia nchi inayominya uhuru wa wanawake.
Hiyo ni ndani kabisa mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa 11 unaweza ukaikuta hiyo habari. Twende katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania hili hapa, wanakuambia Salah azidi kuipaisha Liverpool, Kili Stars ya penya nusu fainali Zanzibar ikiaga CECAFA. Anakuambia Yanga Simba wamlilia mzee Akilimali. Hapo wanakuambia Lion kuikabili Azam kivingine ISFC. Twende katika gazeti la Habari Leo, wanakuambia polisi wachunguza mauaji ya wafungwa waliosamehewa, wanakuambia wameshindwa. Huyu ni JPM. Pembeni hapa ikiwa ndege yetu nzuri kabisa hii hapa ya Dreamliner. Kumradhi ni Bombardier mpenzi mtazamaji. Wanakuambia ujio wa ndege ya Tanzania iliyokuwa imekamatwa nchini Canada ni ushindi kwa nchi. Leo ni furaha kubwa, tulipuuzwa sana. Tulijiona wanyonge. Hii ni sifa kubwa kwetu wa Tanzania. Ukurasa wa pili unaweza ukaikuta na ukasoma vizuri kabisa maneno haya hapa ya JPM. Wanakuambia vigogo 121 kupoteza kazi serikali ikivunja bodi 8. Wanakuambia Makamba asema watachelewa kuitika wito. Anakuambia Kili Stars yafuzu Zanzibar ya ng'oka huko CECAFA. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Mourinho nafurahia Klopp kuongeza mkataba. Wanasema Kilimanjaro Stars yafuzu Zanzibar ya ng'oka CECAFA, Liverpool haishikiki. Hapo anakuambia Simba Queens yaendelea kuinyanyasa Yanga. Gazeti hili hapa la Tanzania Daima, sauti ya watu, wanakuambia kama wewe ni mwana CCM chonde usisome na makala hii. Wanakuambia dereva wazembe hatutawavumilia. Wanakuambia Kili Stars nusu fainali kinyonge huko Challenge. Hapo wanakuambia ndege yetu ya tua JPM amng'anga mbunge CCM. Wanakuambia Membe tegeni masikio, atamba kupangua hoja za CCM, Kinana Makamba kimya. Wanakuambia huyu hapa anakwambia hapa katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia Malinzi Mwesigwa waanzia kanisani. Wanakuambia TOC ya saka milioni 97 wa maandalizi ya Olimpiki 2020. Pia wanakuambia Kili Stars nusu fainali kinyonge challenge 2019. Twende katika gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Mzalendo. Mzalendo anakuambia tiba malaria kwa wajawazito na watoto yavunja rekodi duniani. Shirika la afya WHO limetangaza mafanikio makubwa ya afya ya mama na mtoto likisema kwamba kwa sasa wajawazito na watoto wanapata tiba zaidi ya ugonjwa wa malaria duniani kuliko kipindi chote. Ukurasa wa 3 inapatikana vizuri hiyo habari. Wanakuambia JPM atangaza mpango mkubwa usafiri wa anga, awapa ofa wajumbe wa NEC ya CCM kukwea Bombardier Mwanza hadi Dar es Salaam. Ndege mizigo anakuambia ni kubeba mizigo ya maua na mboga mboga kwenda katika soko la kimataifa. Anakuambia kupanua wigo wa safari za ATCL kwenda nje ya nchi hadi Lubumbashi. Anakuambia kununua ndege nyingine za abiria ili kufanya ATCL kuwa na ndege 11. Wanakuambia ndege za Rwanda Air zaonyesha umuhimu wa uwanja wa ndege Mwanza. Hapa wanakuambia hatimaye imetua bwana ndege aina ya Bombardier Dash Q400 anakuambia iliyotokea nchini Canada ikiwa uwanja wa ndege Mwanza. Hapo unavyoona imeingia usiku. Wanakuambia siri Chadema kupewa bilioni 20 Ulaya yavuja. Wanakuambia Mashinji atangaza kujiandaa kuwa mkulima, anakuambia ikiwemo nafasi na kilimo cha miti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mzalendo wanakuambia Diamond akodi treni hadi Kigoma. Wanakuambia timu hiyo imemaliza nafasi ya pili kwa pointi 4 katika makundi. Wanakuambia Kilimanjaro Stars ya tinga nusu fainali ya Challenge Zanzibar. Anakuambia Kaduguda ahamasisha wanachama Simba Sport Club. Katika ukurasa wa chini tena hapo anakuambia Ibrahim Akilimali hatunaye. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Jumapili njema kabisa, tarehe hii hapa ya 15 mwezi huu wa 12 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, Tukutane kesho. Mimi nakushukuru kwa kuweza kuwa na mimi. Tukutane kesho kama kawaida hapa hapa tena asubuhi na mapema.